Video ya wimbo wa Woman ambapo humo ndani yuko Otile Brown na Harmonize imetoka rasmi na historia yake ni nzuri sana. Hii ngoma nimejaribu kuiangalia video zaidi ya mara 10 ndipo nimeweza kuifahamu ile historia ambayo director Haskana ameweza kuiweka ndani. Historia yake nimeipenda sana na comment zimekuwa nyingi sana, wengine wakisema kwamba Theone, nataka utufafanulie hii video ilikuwa ina lengo gani kwa Otile Brown na msanii Harmonize. Sasa nataka nianze kutokana na jina la wimbo Woman. Woman ni neno la Kiingereza ambalo kwa Kiswahili lina maana ya mwanamke. Kwa hiyo hii ngoma ina mwanamke ambaye anazungumziwa na mwanamke huyo si mwingine ni Aisha. Ndio maana hapa Harmonize na Otile Brown wanataja jina la Aisha. Hebu sikiliza.
Aisha, Aisha, Aisha.
Huyo ndiye Aisha ambaye amekuwa au ameleta ugomvi kidogo baina ya Otile Brown na msanii Harmonize. Aisha amekuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja bila ya wanaume hao kujuana. Alafu kila mwanamume ametoa sifa za Aisha. Yaani nakusudia Otile Brown alimsifia Aisha, pia Harmonize aliweza kumsifia Aisha bila ya kujua kwamba mwanamke ambaye anamchukua ni mwanamke mmoja. Movie ndiyo inaanza hapa. Otile Brown anaanza kwa kuingia kwa kumsifia Aisha kwa kutumia maneno ya Kiswahili, pia akatumia maneno ya Kiingereza. Kwa mfano hapa Otile Brown anasema hivi, "Cause I need you in my life and I try and find me a wife and you look like just a type, you look like my type, I swear this love is the first sight, cause you just a beautiful woman." Alafu anasema Aisha, Aisha, ikimaanisha kwamba Otile Brown alikuwa akimzimia sana Aisha bila kujua mwanamke huyo ndiye yule mwanamke ambaye pia Harmonize anamchukua. Kusema kweli, ukiangalia hii video Otile Brown anakubalika sana, yani pale kijijini kwa Aisha. Wakati Otile Brown anaenda pale, basi wale marafiki wa Aisha wamekuwa wakimpenda sana Otile Brown na wamekuwa wakifurahia lile penzi kati ya Otile Brown na Aisha kuliko la penzi kati ya Aisha na msanii Harmonize. Sasa kuna kipindi ambapo Otile Brown ametoka na kwenda kwa kina Aisha, wameweza kuenjoy na kuweza kumsifia kwa kumwambia kwamba we ni mrembo na kupenda sana, nataka uwe mke wangu na kwa sababu wewe ndiyo type yangu. Sasa anatoka Otile Brown. Kipindi ambacho Otile Brown anatoka na Harmonize anaingia na gari. Kwa hiyo Otile Brown na Harmonize wakaweza kukutana kati na kati bila kujua kwamba Harmonize naye anaenda kwa Aisha. Patamu hapo. Otile Brown akatoka bila kufahamu kinachoendelea. Harmonize akaweza kufika kule kwa Aisha, naye akaanza kumsifia Aisha kama hivi. Anasema kwamba mzuri kama kachori, kiuno kama dondori. Anamsifia Aisha kwamba wewe ni mzuri kama kachori na kiuno kama dondori. You just like my wife. Yani wewe kama mke wangu ambaye nategemea iko siku uwe mke wangu. Harmonize akaendelea kumsifia yule mwanamke, lakini wale wanawake waliokuwa pale wakawa hawampendi Harmonize, hawapendi uwepo wa Harmonize pale, yani penzi kati la Harmonize na Aisha wakawa hawapendi. Sasa kuna kipindi ukiangalia, hebu angalia vizuri hapa, kuna mwanamke anachukizwa, ndio maana Harmonize anasema hivi, kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji, watasema mchana usiku watalala. Ukiangalia kwamba kuna mwanamke hapendi pale, kama amechukizwa fulani hivi, na baada ya Harmonize kwenda kwa Aisha. Na ukiangalia vizuri kuna mwanamke anatoka sasa, anatoka katika ile sehemu, anatoka. Yule mwanamke ni mwanamke ambaye ameenda kumpa taarifa Otile Brown bana, kama kuna mtu huko anamchukua mpenzi wako. Ndio maana kipindi ambacho Harmonize anatoka na Aisha ili wakaspend wakaenjoy, wanakutana Otile Brown hakuondoka. Kumbe wakajua kwamba mwanamke ambaye wanamchukua ni mwanamke mmoja tu ambaye ni nani? Ni Aisha. Aisha ameweza kuplay part kubwa sana katika hii video kwa sababu hakuweza kuwaonyesha kama mwanamke mmoja ambaye wanamchukua ni yeye, lakini wote wamekuwa na mapenzi ya kweli kwa Aisha bila ya Aisha kuonyesha dalili zozote kwamba anawachukia. Hiyo ni video kali sana. Mwisho wa siku Harmonize na Otile Brown wakaungana bila kinyongo chochote, wakajua kwamba Aisha ndiyo mzinguaji. Hiyo ni video ambayo inazidi kufanya poa sana katika maeneo ya YouTube, na ikiwa bado hujaiona basi nakuomba uende ukaangalia hii video, kwa sababu utakuja kuniambia kile ambacho umeweza kukielewa ndani ya video ya Aisha. Drop comment yako chini ikiwa nawe umepata chochote kuhusiana na ngoma ya Aisha, ili wenzako wajue kile ambacho kinaendelea kati ya ngoma ya Woman. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo janga.